Katika YouTube channel yangu, kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na ushika alama ya kengele. Kila ninapopost unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Usisahau kulike kwenye dole gumba kama hili la kwangu, na usisahau kucomment chini kuleta mrejesho au kuongea chochote ambacho wewe unajisikia. Leo nimekuja na mada nyingine kabisa, jinsi ya kusafisha uke na kukata harufu mbaya ukeni. Yaani jinsi ya kusafisha na kukata harufu mbaya katika kei yako. Njia yetu ni salama salimini, haina madhara yoyote na mtu yoyote anaweza kuitumia. Haitakuletea maradhi na itakuwa salama kwa afya yako. Vifaa ambavyo unatakiwa kuvitumia ni vifaa vichache sana. Tafuta asali, tafuta maji. Hakikisha maji yako yawe umeweka katika friji kwa muda usiopungua dakika 5 au dakika 10 kwa mtu ambaye ameweka kwenye freezer. Kwa hiyo yasigande na wala yasiwe baridi sana, yawe mepesi kama ya kwangu, yani yanaweza kushikika, ila sio kuyaogopa. Ukimaliza hapo, shoga yangu, chukua maji yako, weka kwenye kopo lako vizuri. Pima kiasi kidogo kabisa cha asali yako. Hii ni asali ambayo nimepima kutokana na tutaichanganya katika maji yetu ambayo tutatumia katika kazi yetu. Changanya vizuri asali yako. Changanya vizuri asali yako. Hakikisha asali yako pamoja na maji yako yamechanganyika vizuri kabisa, yani haina madhara yoyote, yani isiwe mapande mapande katika maji yako. Koroga kwa muda wa dakika 5 au kwa dakika 2 mpaka pale utakapojilizisha, yani maji yako unaona kabisa hapa yamefaa. Maji yako yatabadilika rangi na kuwa kama hivi ya kwangu ambayo unayaona hapa. Haya ni maji ambayo yamebadilika, hata ukiyalamba hayana ladha yoyote ile na wala hayajunuki kama yana asali. Tumia haya maji kuosha kei yako kila wiki, yani mfano wiki moja osha mara moja, wiki ya pili osha mara ya pili. Itakusaidia kutoa uchafu ukeni, itakusaidia kusafisha uke na kukata harufu mbaya. Pia utapata mnato wa hali ya juu. Usitumie maji ya baridi kila siku, sio mazuri, yatasababisha kupoza kei zetu. Kwa hiyo unatumia mara moja kwa ajili ya kusafisha tu, wiki moja mara moja, au unaweza kutumia kwa wiki mbili mara moja kama hauna tatizo la harufu au hauna tatizo la uchafu ukeni. Subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike video yangu mpenzi. Usisahau kucomment chini kuuliza swali, kuleta mrejesho, na wala pia usisahau kushika alama ya kengele. Kila ninapopost unakuwa wa kwanza kuona video zangu.